Stories, local stories. Leo tuko hapa mtaa wa Mwafaka, bado tuko Mbezi Beach, na leo tumekutana na bwana mmoja hapa anakwenda kuzungumza kwa majina mimi simjui. Eh, bwana anaitwa nani?
Kagusa moto.
Kagusa Moto.
Eh,
Ah, okay, amegusa moto. Na wewe uko kwenye chuma au sio?
kabisa. Ndio.
Eh, bwana, nina maswali juu yako.
Ya,
Swali la kwanza nataka kukuuliza kwanza.
ndio.
Hii chuma ni ya kwako au bado uko kwenye mkataba?
Nishamaliza ya kwangu.
Ushamaliza. Ushamaliza. Ah. Okay. Challenge zile ambazo mnakutana nazo barabarani.
Ah, yaani bodaboda tu kiufupi, kazi yetu ni ngumu.
Okay.
Kazi yetu ni ngumu kwanza, barabarani hatuthaminiwi kama madereva kwenye magari tuna kwenye yani kiufupi tu okay, wewe ukishaitwa bodaboda wewe, yani kama umesema wewe ni muuni, yani kitafsiri fupi tu wewe ni kama muuni,
Yeah. Muhuni.
yani wanavyotutafsiri kiufupi tu, yani hata ukiongea na mtu akisema wewe ni dereva bodaboda, ambia yani hata akiongea na wewe anakuwa kwa nini, najua huyu bodaboda hana mishi, yani kiufupi hamna shughuli.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio hivyo yani. Yani hata ukiona umekamatwa kituoni ukasema wewe ni bodaboda, bora useme mimi mwizi.
I say.
Eh, yani ndio hivyo. Huo ndio ukweli kabisa. Yaani bodaboda, yani ukishasema wewe mimi bodaboda, mtu anafikiria huyu bodaboda huyu mwizi. Yaani ndio hivyo. Yaani tushatafsiriwaga hivyo.
Sasa kwa nini mmekuwa wahuni? Kwamba vile wewe ushamtapeli mtu labda?
Ah, kuna wengine wanatumia bodaboda kwa yani kuna wengine wanatumia bodaboda vizuri, kuna mwingine anatumia bodaboda vibaya. Aidha anaweza akaja kukuazima bodaboda, bwana naomba uniazime bodaboda ni kesho. Unajua si bodaboda anasaidiana. Naomba bodaboda ni kesho. Unajua huyu mwanangu naye anaenda kutafuta at least apate hela ya ugali kesho. Apate hela ya ugali, hela hesabu pia kidogo atakuja kunizingatia. Sasa mwingine akishachukua bodaboda kama hivyo anaenda kukabia huko. Unaona? Hapa tu mtaani kwenyewe tushapata kesi kibao. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
I say. Kwanza hapa Mbezi Beach wewe una muda gani tangu umeanza hiyo kazi ya bodaboda au labda niseme umeanza mwaka 2018, una miaka mingapi yani kwenye hii kazi yako?
Hii bodaboda mimi na muda kama mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi.
Mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Na miezi kadhaa.
Kama miezi mingapi?
Kama miezi 5 hivi au 6. Japo sina kumbukumbu, najua mambo mengi sasa
Okay, hivi kazi ya bodaboda ukishamaliza, mfano umekubaliana na mshua ambayo mko naye kwenye mkataba, ukishamaliza ile ni pesa ambayo unakuwa umeipata, je, inatoshea kabisa na wewe kununua mashine kama hii hapa ikawa ya kwako binafsi, au unakuwa unaongea tu na mshua kwamba mkataba ukiisha mimi nataka uniachie niendelee na kazi yangu?
ndio.
Sasa hapo mimi wana nakaa najifikiria inakuwaje kwaje mpaka mtu nishamaliza mkataba anakuwa anachukua bodaboda na ile hela, je, inakuwa wapi? Yaani mnakuwa mmekatana mazima au inakuwaje?
Ah ah, yaani ile hela mnaandikishana kabisa kwa mjumbe pamoja na mashahidi wako wewe pamoja na mashahidi yake yeye mwenye mali.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kadi unavyotoa labda mmekabidhiana mwaka mmoja au miezi 4, 5, utakapomaliza tu ile miezi unakabidhiwa chombo. Japo kuna washua wengine wanakuwa watata, wengine ndio hivyo. Kwa hiyo bila kuandikishana, ndugu yangu, unaweza ukalamba patupu.
Unaweza ukalamba patupu.
Eh,
Ah, sawa kabisa. Kwamba nyinyi mnaitwa wahuni, matapeli, majambazi umo umo. Kwa hiyo nataka uzungumze jambo moja tu la kuwasii bodaboda.
kwamba bodaboda wote sio wauni, sio wauni, japo tushatafsiriwa hivyo.
Wahuni.
Ndio kuna bodaboda wengine hata mimi mwenyewe japo ni bodaboda nikutana naye naona hii kweli huyu bodaboda mimi mwenyewe anipaki.
Okay.
Sasa ukiangalia kweli sura ngumu, sura ya kazi kweli kweli unaona.
Mtu akishakuamini yuko tayari kukupatia hata mzigo wake upeleke sehemu fulani.
Ndio.
Anajua kabisa huyu nikishampa mzigo wangu unafika salama. Kuna wengine ambao ukishampa mzigo wake, akishakupa mzigo wake, ukiondoka nao unalisapia mazima na unamblock kabisa. Ndio ninachokimaanisha, unataka uongee kuwapa ushauri watu wenye tabia hiyo, hasa dereva bodaboda.
Yaani kiufupi tu dereva bodaboda inabidi tuonyeshe tu uaminifu.
Okay.
Tuonyeshe uaminifu, tuheshimu kazi zetu. Na habari ya deiwaka hii kabisa, yani hivyo habari ya kunanilia sijui deiwaka hizi bwana zinatuharibia.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe una chombo chako kiheshimu, endesha mwenyewe. Habari ya boda ya deiwaka sijui nini nini, achana nayo.
Da, asante sana bwana. Bwana huyu anamuita, nimeshasahau jina lako.
Kagusa moto.
Kagusa Moto. Yeye mwenyewe hata ameshafafanua jina lake kwamba alishagusa moto na moto ukamuunguza. Kwa hiyo hapo unapomuona hapo mwenyewe kashachemka.
Kabisa.
Hii ni The Expression, The X Story, Local Story, tuko mtaani leo. Asante sana, naitwa Ian Chao. Tunakwenda kuzungumza na wadau wengine madereva bodaboda mpaka kieleweke, mpaka tujue chimbuko ni nini. Stay tuned.